Oe, Life We Living na kaka mkubwa Davan the Trap Sam. Oe, life we living. Mtu akisema life we living ulikuwa unamaanisha ni kwamba maisha ambayo tunaishi haya ambayo tunaona, au kuna maisha ambayo ulikuwa unaelezea watu ilibidi wafahamu?
Yeah. Life we living kama hivyo inavyojidefine, yani unajua zile maisha tunayoishi mtaani, unajua zile hoods tunazoishi, kwa sababu hoods ni zote, namaanisha dirty hoods, unajua zile local hoods, zile hoods zenyewe zile, unajua eh? Kwa matukio yote yale ambayo yanatokea hood, unajua zile wadada ambao inabidi wao wanajifanyia mafekeche, unaelewa zile waudi mtaani na vitu kama hivyo.
Naelewa, yes.
Kwa ile ngoma ilikuwa inazungumzia mambo yote hayo, yani the life we living in the streets. Wewe unaelewa maisha tunayoishi mtaa, au sio?
Okay. Moja, ukizungumzia moja ya ngoma ambayo mimi na appreciate sana na nimejaribu kuisikiliza muda mrefu inajirudia kichwani ni Life We Living. Video ilikuwa kali sana. Director ni nani?
Director ni mtu mbaya anaitwa Cookers. Cookers ni producer pia, Justin No, iko sawa music.
Justin Cookers.
Yeah man.
Okay.
Yeah.
Sasa amefanya unyama sana kule ndani. Tuanzie kwenye mziki ambao unaofanya. Lini umeanza kustruggle kwenye harakati zako za mziki?
Yeah, it's a while back, unajua kwa sababu mwanzo kabisa unajua kuna zile kufanya ile kitotototo ile wakati we were very young.
Yes.
Unajua, alafu baadaye later on na kina Dela P. Kama unamjua Dela P, wengi mnakuwa mumjui, lakini kuna ambao wanamjua Dela P. Unajua, so way back in Dar es Salaam tukiwa shule, baadaye Dela P akawa very serious, a laid back, baadaye akaanzisha Lost Poetry Production, ilikuwa pale kwa Shabani pale, si unaelewa zile.
Okay.
Yeah, alafu baadaye nika get very serious na Chindo, tuka release album ya kwanza mwaka 2013 kama sikosei, 12, 13, yeah, around that time nikatoa albamu yangu ya kwanza inaitwa Deepest Emotions.
Deepest Motion.
So, yeah, alafu baada ya hapo ikawa series ya matukio tu, ikaja tena albamu yangu ya pili 2016, alafu ikaja albamu yangu ya tatu 2019, alafu albamu yangu ya nne inakuja mwaka huu Desemba.
Sawa.
Kwa hiyo yani imekuwa series ya matukio tu yani, si unajua zile. Yeah man, yeah.
Nakubali. Kabla tuje kwenye albamu, ilikuwa ni vipi mkakutana na Chindo? Maana kuna interview yako moja nilikuwa nakufuatilia, ulisema before muziki wakati unaanza kufanya, lakini pia wakati unaendelea kufanya, Watengwa ilikuwa ni familia. How it is mlikutana na Chindo?
Yeah, kabisa unajua kwa sababu sasa sisi tumekulia mitaa ile ile tu, unajua zile Kijenge, Kimandolu, Sekei, unajua yani hizo ndo hood zetu za home. Kwa hiyo unajua alafu kina Chindo wametangulia kujulikana, wametangulia kufanya hip hop, wametangulia kufanya game. Kwa hiyo ni mabrother wangu yani, unajua ni rafiki zangu, mabrother wangu, si unajua zile from long time, from way back. Lakini ile Chindo nadhani yeye mwenyewe tu ile tumekaa kaa studio akaniambia, "But Davan, why don't you get back on the mic?" Kwa sababu mimi hapo tayari nimeshafanya fanya na kina Dela P, tumeshafanya fanya nyuma Dar es Salaam na nini ile. Kwa hiyo baadaye Chindo akaniambia, "Why don't we get back, unajua, to the stu?" So tukaingia studio tukafanya ngoma pale na kina Ibra da Hustler, mimi Chindo, Ibra da Hustler. Ngoma nakumbuka ngoma yetu ilikuwa inaitwa WTC, lakini na mimi nikafanya baadhi ya ngoma zangu pale, baadaye ndo ikaja kuwa tukafanya albums na vitu kama hivyo, yeah.
Ukizungumzia moja ya I mean, wa rap artist wa Arusha ambao wanafanya poa, lakini pia kuzungumzia Davan utakuwa ni kama unamshushia heshima. Kwa ukubwa ambao ulionao, kuna matamasha labda mangapi hivi makubwa ambao umeshawahi kufanya uka experience?
Yeah. Ah, matamasha ni mengi, unajua matamasha ni mengi toka way back, lakini matamasha ambayo naweza kukumbuka zaidi ni kama Fiesta, ambayo Fiesta nimefanya Fiesta mbili nakumbuka.
Yes.
So unajua zile big experience ni crazy kwa sababu kama unapanda juu ya stage kubwa ambayo chini kuna crowd kama ya watu 9,000, 10,000 au 10,000 na saa ingine unakuta watu hadi wako 15,000, alafu uko pale mbele unaona vichwa vya watu kama punje za mchele zile.
Experience ilikuwaje? Experience ilikuwaje?
So unajua zile nilikuwa nimeachia albamu yangu ya kwanza.
Kipindi ulikuwa umeshaachia album au ulikuwa ni single tu?
Yeah, albamu yangu ya kwanza. Kwa hiyo baada ya albamu yangu ya kwanza nikafanya ile nikapiga Fiesta ya kwanza mimi nimefanya na Chindo. Unajua zile nilipanda na Chindo stage, tukamsha vibaya sana, ilikuwa tu stadium hapo.
Yes. Squad Dog.
Yeah, lakini baada ya hapo zimekuwa series ya mashow mengi sana, tumefanya matamasha mengi na kina Spark Dog kule La Familia Sakina kule tumefanya na kina Nikki Mbishi.
Okay. Kubwa sana, yes.
So unajua zile kina Songa, kina Mansuli, unajua machizi kibao tumefanya matamasha pamoja, lakini kulikuwa kuna matamasha tunafanya sana via via, Chindo alikuwa anayaandaa sana via via tunafanya, lakini kulikuwa kuna open mic sessions, lakini kulikuwa kuna funga mwaka festivals, unajua tumezifanya zile, lakini yeah, kwa ni majukwaa mengi makubwa kiukweli ambayo Nimeyafanya, yamenipa experience.
Funga Mwaka Festival, yes.
Tumefanya show ya Kilimanjaro Marathon, unajua kwa watu ambao walikuwepo Moshi wanafahamu, ilikuwa ni mwaka 2021 au 2020 kama sikosei.
Kilimanjaro Marathon, yes, Kilimanjaro.
Tulipanda na JCB, stage ilikuwa crazy, unajua zile, my brother JCB, unajua zile. Kwa hiyo tumefanya, yani kuna experience kubwa tu ya matamasha ya majukwaa makubwa ambayo tayari tunayo, ambayo yametupa heshima fulani katika game ya hip hop.
Tustick kwenye album. Umesema mpaka sasa hivi ni kama una album tatu tayari ambazo zilikuwa sha released. Soko la album limekaaje? Wakati unatoa album ulikuwa unategemea ikulipe au imeshakulipa au kuna kitu gani ambacho kwenye album umekuwa ukiingiza? Maana nimejaribu kufuatilia kwenye YouTube, umekuwa you are not published in YouTube album yako. Nadhani inapatikana kwenye mitandao mingine. Soko la album kwenye hizo Spotify, kwenye Audiomack, soko lake limekuwaje kuanzia kipindi hiyo wakati unatoa album na wakati huu ambao unaenda kutoa album?
Yeah. Albums, unajua kwa mfano mimi wakati natoa album yangu ya kwanza ilikuwa zaidi kupata fan base, kupata fan base kubwa, kuongeza watu ambao walikuwa wananifahamu, wanajua Davan na raps, na nilitaka nisambaze hiyo zaidi. Kwa hiyo nilitoa ile album nikaiuza. Sikuitoa bure ili uone tu ukubwa wa mambo. Unajua sikuitoa bure, niliuza. Na by that time nilikuwa na spot yangu inaitwa Blue Ice, watu wanaweza kukumbuka, kulikuwa kunaitwa Rix Club zamani. Baadaye mimi nikaichukua ile spot nikaifanya Blue Ice, walikuwa wanafanya matamasha wasanii wengi, Warriors from the East walikuwa wanafanya pale.
Yes, Warriors from the East.
So unajua zile, kwa hiyo ilikuwa easy for me to sell my album pale, yani nilikuwa nauza album yangu pale pale kwangu. Unajua matajiri wakubwa ambao tumeishi nao Arusha walikuwa wananunua album, unaweza kumpelekea tajiri album akanunua hata shilingi 300,000. Unajua 500,000. Nikaingia na album yangu ya pili.
Poa sana.
Yeah, ndio album yangu ya pili nimeingia nayo Dar es Salaam, nimeuza sana. So unajua zile, kwa hiyo it was such a blessing to see that people could actually support hip hop, lakini support msanii ambao sio Spark Dog. Unajua msanii ambao sio Chindo, sio JCB, sio Lord Eyes, ni Davan Trappe.
Sio Chindo. Davan Trappe,
Unajua zile, so that was big. That was big, ilinipa moyo wa kuendelea kufanya, kuja kufanya albamu yangu ya tatu. So unajua zile 2019 ndo ilitoka, lakini nilikuwa nimeifanya toka 2017. Kwa hiyo to be honest, mwanzo nilifanya hivyo, lakini baadaye ikawa kama business, kwa sababu mwisho wa siku niliingiza pesa kupitia hiyo album. Niliweza unajua ukiweza kuuza album ukalipa school fees za watoto, ina maana ni income inakupa moyo kwamba wewe endelea kufanya, so unajua there is more money mbele, so unajua zile, so that's why we've been doing mpaka sasa hivi.
Ni kitu Income Kuna albamu yako jina kidogo limenitoka, nadhani ni Stinks Quest for Legacy.
Full Legacy. Yeah, man.
Yes, kitu ni jina ambalo lina sound poa sana, ila kwenye namna ya kulitafsiri ni kama Questful ni neno la Kiingereza ambalo sio rasmi sana, nimefuatilia lakini nikapita sasa kujua maana yake, yani kitu gani ambacho
Sasa kwa sababu umelifuatilia lazima utakuwa umejua maana yake. Ile unajua zile, it's like you're fighting for your legacy.
Kuna urithi fulani hivi ndani.
Unajua yani ni legacy ile, so unaelewa zile, kwa hiyo unapambania ile legacy yako, unaipambania. Ndio maana ilibidi kipindi kile niite vile, na kiukweli nilipata support ya my brothers wangu wengi. Unajua nakumbuka kina, I think it was AY, ilikuwa Fid Q. Fid Q alini support sana kwenye ile albums, unajua zile ilikuwa nimetoa ma pullovers, nilikuwa nimetoa ma vitu kibao tu. Fid Q alinipost, aliposti sana album yangu na nini, so that was all love, unajua zile. Kwa hiyo ilienda viral vizuri yani, so unajua zile.
Ukizungumzia media ni moja ya vyombo ambavyo vina push sana kazi za wasanii kwa hapa Arusha. Unazizungumziaje media, zinasukuma kazi za wasanii wa Arusha au ni namna fulani tu wanakuwa na mapokeo za wasanii kutoka nje?
Unajua si tumesapotiwa na media muda mrefu kiukweli. I have to be honest. Unajua zile kuna mapungufu, of course, lazima mapungufu yapo. Unajua kuna kule kushobokea kidogo. Artists ambao wametoka Dar es Salaam wako mainstream zaidi, unajua zile, which is normal kwa sababu unajua media yote inasaka kuuza zaidi. Sasa lazima uangalie na platform ambayo kidogo au artists ambao kidogo unaweza ukadili nao ambao wakakusogeza. So that I understand, lakini media zimekuwa zikitusupport sisi. Tumefanya shows, tumefanya events za media nyingi tu. Funga Mwaka Festival ilikuwa ni ya Mega FM, si tulifanya, tulikuwa supported, tulilipwa. So unajua zile, so hiyo ni support kubwa, hiyo ni media, so unajua zile. Lakini above all tumekuwa tukitoa ngoma, tunapewa ma interviews, tunapewa manini, tunawekwa kwenye ma top 10, tunawekwa kwa kweli, wanajitahidi kwa kiasi chao na wanajitahidi sana kusukuma mziki wa Arusha. So shout outs kwa hizi media houses zote za Arusha.
Kwa media za nje imekaaje? Bado ni Kunasikika, kuna ule kukusikia kwamba kuna wasanii wa Arusha ambao wanapata nafasi ambazo unaona media za nje zinapiga.
Yeah. Media za nje zinatupambania pia, siwezi kusema kwamba zitusupport kwa sababu si tumekuwa sijui ni tunakuwa privileged kivipi, lakini kiukweli mimi sijai kupata shida kupata interviews Dar es Salaam. Nimekuwa nikifanya media kubwa karibu zote, nimekuwa nikiingia.
Nimefuatilia, yes, nimeona kwa SNS.
Ukiangalia kwenye pages zangu utakuwa unaona kwamba mimi nikifika Dar, wakijua Davan yuko Dar, nikipiga simu nikisema, "Oya bwana, mimi nataka interview dakika moja tu."
It's like
Wengine wananipigia tu wakijua niko Dar, unasikia, "Bwana Davan, inabidi uje." So unajua zile. Kwa hiyo tumekuwa tukipata hizo support. Shida kubwa imekuwa kupata nafasi ya kupata rotation. So unajua zile, yani kwamba ngoma iweze kuchezwa leo, kesho, baadaye jioni. So unajua zile hizo isikike mara nyingi, lakini otherwise media houses za Dar es Salaam, shout outs, zimekuwa zikitusupport.
Isikike, ikae masikioni.
Shout outs to Wasafi FM, au sio? Wasafi TV na wengine wote kiukweli wamekuwa wakitusupport sana. Yeah.
Kuna kitu ambacho nimekumbuka na hiki ningekisahau kweli ingeniuma. Ngoma ya Laigwanani ulishai kumention kama ni ngoma kali ambayo 2020 ilikuwa poa sana. 2020 mpaka right now 2024 umeshafanya ngoma nyingi sana. Wakati una mention Laigwanani, how it is mpaka sasa hivi bado iko kwenye ule msimamo wako wa kwamba ni ngoma kali? Oh, kaka mkubwa.
Ile ni ngoma kali, ile ni ngoma kali kwa sababu niko na JCB ambaye ni legend, legendary JCB, unajua zile. Kwa hiyo ilikuwa ni ngoma kali sana kwa kipindi kile, ndio maana nilisema for 2020 ilikuwa hamna ngoma kubwa kama ile. Si unajua zile.
2024 hii hapa tayari miaka
Sasa hivi ni miaka 4, kuna mangoma yametokea hapo katikati mengi. Unajua nimeachia kazi nyingi sana. Kuna kazi nimeachia mwaka jana inaitwa Nimepanda Dau. It was crazy.
Nimepanda Dau, yes.
So unajua zile. Kwa hiyo kazi zangu nyingi ambazo nimetoa ni kali, ingawa ile Laigwanani ilikuwa ilienda mileage nzuri. Unajua Dar es Salaam ilikuwa kama hit tu kwa sababu sehemu kibao ilikuwa inachezwa sehemu za starehe na nini. And sasa hivi tuko 2024, tumeachia ngoma Huku ama Kule, unajua zile ndo story ya town.
Yes.